Niko tayari kuwaletea shairi kwa mada mkono wa buriani Betty Bayo. Karibuni. Mara tena nimerudi mkono wa buriani kumpa Betty Bayo, imebidi nikupe ili hali sikutaka. Ilikuwa tarehe 16 mwezi wake wa 11 mwaka wake ndio huu 2025. Ilibidi Wakenya wote kutoa heshima za mwisho kwako. Mara ya pili machozi kanitoka bila kukoma. Betty Bayo, nilijawa na huruma kwa kilio cha wanafamilia. Betty Bayo, Betty Bayo na malaika safiri salama. Nikianza kwa watoto, kusema kweli nilinguzwa. Tumaini walikosa wakikumbuka mama yao, walikumbuka wosia alowapatia mama yao ambao ni kuwa never listen to what haters say and be confident. Hiyo kadhihirishwa wakati Sky Betty alipokuwa akitoa tribute. Kuongezea ni kuwa she was best friend and comforter to her children. Betty Bayo, Betty Bayo na malaika safiri salama. Nikimwangalia ndani Betty mdogo wake Sky Betty, nilishindwa kujizuia alipopigwa na shock. Ni dhihirisho tosha their mother was more than a mother, but the secret is Eden. Dua zetu Wakenya wote, Jehovah Rapha, the Lord our healer, may heal you physically and psychology. Kuongezea ni kuwa yeye pia Jehovah Shalom, maana yake ni kuwa ni Mungu wa amani, amani yake daima milele isiwapungukie. Ni ahadi ameahidi, anabudi kulitimiza. Betty Bayo, Betty Bayo na malaika safiri salama. Nikingeukia mama mzazi, machozi kanilengalenga aliposema ya kuwa being the last born the moment is so flesh. Aliongezea ya kuwa the worst thing is a mother to bury a child. Sikujua ni kwa nini akusema pia baba. Dhihirisho ni kuwa there is an unexplainable bond between a child and a mother than father. Betty Bayo, Betty Bayo na malaika safiri salama. Kilele nimefika, pumzi ya katika, niruhusu kidogo kwa uchungu nipumue. Wahusika wote na mashabiki la kusema hatuna, itabidi tukubali chaguo hatuna. Huduma yako Betty Bayo, mioyo ya wengi imepona. Hatukuwa na budi kukupatia mkono wa buriani. Betty Bayo, Betty Bayo na malaika safiri salama. Swadakta.